Bili, baba yako mimi ameshanichosha. Nimeshazungumza naye kuhusu kumwondoa Hadija, lakini naona hakuna kitu ambacho anakifanyia kazi. Alafu naona hapa kutakuwa labda kuna kitu. Kwa nini anamng'ang'ania Hadija mara amng'ang'anie Pendo, eh? Na hawa wali wakishamuona baba yako hawanisikilizi hata kidogo, yaani wanakuwa wanafanya mambo yao tu. Yaani mimi nimekaa mwanangu, nimewasikiliza nikwambie, mimi ndo mama yako na wewe ndo mtoto wangu wa pekee. Angalia hapa, tusije tukaachwa wenyewe, maanake hao wanaume wanakuwaga mparu mparu, eh? Huyu babako usikuta amebadilika, maanake yeye na hawa wakwe zake sijui kuna mambo gani ya chini chini ambayo mimi siyajui, eh?
Mama na wewe mbona Pendo anakusikiliza sana, anafanya vitu vingi huku nyumbani, huyo achana naye bana. Kuhusu Hadija mi nataka nimuolee huku ndani. Si nimeshakwambia nataka nioe. Nataka nioe nimfukuze. Manake amezidi naye kugandana gandana na mimi. Na mimi sitaki kugandana gandana naye. Na wewe mama, unachotakiwa kufanya ni kunisapoti mimi, lakini mimi nimekuja na mchongo wangu wa kuhusu kuoa. Wewe umemwondoa yule msichana, umesema huyu na Hadija sasa si sawa. Niletee basi huyu ambaye unamtaka wewe. Lakini mama, watoto wangu mi nataka wanawake wazuri, warembo, wenye figa fulani hivi amazing. Yaani mimi sitaki vitu vya ajabu ajabu. Wewe usije ukaniletee kitu msonobari, kwa sababu mimi msonobari sitoweza. Nitaondoka, nitaenda, nitakuwa natoka nje. Mamangu, mimi unanijua. Nataka vitu kama sampuli kina Hadija, yani mashepu kama ya Hadija vile.
Yaani Bili, na wewe una akili za kipungwani, unataka mashepu, unakula mashepu wewe. Badala utafute mwanamke ambaye ana akili. Hayo mashepu wacha, mashepu hayana akili, kwa sababu tayari wanajijua wao, tayari ni wazuri, ni warembo, hawatakusumbua, eh? We mtu mwenyewe wewe huna unachokifanya, mara udalalie simu, mara udalalie vitanda, mara udalalie magari, na siku utakuja kudalalia watu. Unatakiwa utafute mtu wa kuendana naye. Tafuta tu kamtu kamekaa kaa hivi. Unajua ukichukua kimtu kimekaa kaa, katakaa na katakusikiliza, katafanya yale ambayo anatakiwa afanye, na katanisikiliza mimi mama yako. Acha kuhangaika na hawa wanawake ambao wameona mambo mengi huku duniani.
He, mama, kama kamtu kenyewe nikakukaa tu ovyo ovyo, yani kakae kana shanga shanga. Mi bora nibaki bendera chuma mlingoti chuma kuliko niende nikabebe mtu wa ajabu ajabu. Mtu mpaka kutembea naye barabarani naogopa. Nini mama yangu? Mi sitaki hivi. He?
Huyo mtu utembe naye barabarani, unaenda naye kufanya nini huko barabarani? Mimi nimeshakwambia nitakuletea mwanamke ambaye mimi namtaka, ambaye mimi nitamlisha. Kwa sababu wewe, hebu niambie Bili, ni kitu gani ambacho unachangia hapa nyumbani zaidi ya kuzunguka na kuzunguka? Huna kitu chochote. Umewahi kununua hata kijiko, hata sukari, hata majani ya chai ambayo ni ya bei rahisi kabisa, eh? Lakini si unakula, unakunywa chai, unakula usiku na unavaa vizuri. Ni hela ya nani? Si hela ya mimi na baba yako. Sasa wewe usilete jeuri hapa. Mimi nitakuletea mwanamke ambaye namtaka mimi. Huyu Hadija na hivyo vinyangarika vingine mimi sivitaki hapa, nimeshasema.
Ah, mama na wewe, yani kunihudumia tu ndo unapiga kelele. Mimi nakufichiaga mambo yako mangapi mama? Eh? Haya sasa niolee huyo mtu ambaye unataka. Niolee sasa. Na ila angalia, asiwe anakaa huku ndani yani kama pambo, na mimi natoka zangu naenda na watu wangu wengine. Eh, mi unanijua vizuri mimi. Mi si shangai shangai. Mimi muda wa kushoia na mtu sitokuwa nao mamangu.
Mama yangu enjoy, tena enjoy kweli kweli, kula. Yaani agiza kitu chochote ambacho unataka. Tuna pesa sasa hivi. He, baba mkwe anahudumia. Baby wangu baba mkwe anahudumia. Yaani hapa, he, niache mimi tu, nishindwe mimi tu kunawiri jamani. He, siamini yani. Maisha yananinyokea. Hadija nina duka, Hadija nina pesa, Hadija. Mama hebu enjoy. Hebu agiza bwana. Agiza. Tena iwezekane tufanye sijui shughuli mtaani jamani, sijui tufunge mtaa, hata bado yani najifikiria bado. Yaani Hadija huyu baba mkwe mshikilie tena, mshikilie kweli kweli. Maanake mambo ambayo ameyafanya mambo makubwa. Tena ikiwezekana mpatie watoto wawili kama zawadi. Umesikia? Tena yule mwanamke wake atafunga mdomo, atafyata. Yule mama ninavyomjua kwa anavyoongea cherehani cha mtoto. Sasa mdomo wake ataufunga kweli kweli. Siku akija kugundua una kichefuchefu bibi, hey, nakwambia ataufunga mwanangu. Hey, acha kabisa. Yaani baba mkwe natamani sijui hata nimpatie nini jamani kwa kumfikisha binti yangu hapa alipo, eh? Alafu Hadija, sikiliza nikwambie, leo nataka niende kwenye ile nyumba yangu ya zamani. Maanake kwenye ile bangalo lako, eh?
Linanifanya nasahau nyumbani kwangu. Wacha nikaangalie kule nyumbani kwangu. Usikute ule mjomba wako kashauza na ile nyumba, kaondoka kule kwenye ile nyumba. Yaani mama, kama ulikuwa kwenye akili yangu, mimi mwenyewe yaani sasa hivi nilikuwa nawaza hicho kitu. Nataka nimpatie baba mkwe watoto wawili wa zawadi. Yule mama mkwe mimi sijui, asinijue, asinitambue, wala sio mamangu mzazi yule. Mamake Bili sio mama yangu. Na nina mpango wa kuondoka pale nyumbani kwao. Very soon niwaage kabisa, nije nihamie sasa rasmi kwenye nyumba yangu, kwa sababu yani nina kimulemule cha kukaa kwenye nyumba mpya hatari. Na ile nyumba jinsi ambavyo ilivyo, nyumba nzuri. Baba mkwe anajua kuchagua, baba mkwe ana test. Yaani ukiangalia vile vitu kule ndani mamangu, ni vitu vya gharama. Sijui kama mimi Hadija ningewahi kumiliki vitu vya aina ile. Tumiliki wapi mwanangu, wakati maisha yenyewe yanaonekana alikuwa ashatupiga eh? Tumengemiliki wapi sie? Yaani baba mkwe ashukuriwe tena, ametutoa kimasomaso kwa kutoka wewe Hadija na mimi mamako nimetoka. Yaani hapa nilipo mtani hata wasubutu kuniambia kitu chochote. Mimi Zimba, mwanangu Zimba, gari yetu nzuri, watatuambia nini sisi jamani huku Uswahilini? Mpenzi wangu, naweza nikamleta mamangu hapa akaja na yeye akaenjoy maisha, kwa sababu mimi naona mambo hapa, yani tunaishi maisha ya upweke, wakati mamangu kwa Uswahilini anaishi maisha magumu. Nyumba ambayo tumepanga huwezi amini hata umeme haina, yaani umeme haina mpenzi wangu. Sasa kwa nini simlete mama hapa? Nyumba kubwa kabisa ina nafasi, aje amie hapa eh? Ili tuenjoy, tuko mimi na mama yangu na wewe mume wangu eh? Kubali basi bebi, nimlete mama yangu na wewe. Watoto wako wale si wameshaondoka, wameenda kuanza maisha yao mapya eh? Wana kazi ya kukugandaganda kwenye nyumba yako.
He? Usiniambie sasa unataka kumleta mama yako hapa. Hivi unajua wewe tutafukuzwa. Wacha nikwambie ukweli, tutafukuzwa. Yaani hapo ukute hata tuko huku ndani ya hii nyumba na hii nyumba yenyewe imeshauzwa. Eh? Yaani usione nakupa vipesa vipesa. Hivyo vipesa ambavyo nakupatia wewe acha kabisa, vitumie vizuri. Na mimi napangaiza pangaiza. Unataka umlete na mama yako katika nyumba hii? Oh, najiona kabisa tukifukuzwa tukiondolewa huko nje.
Lakini mpenzi, si uliniambia hii nyumba ni ya kwako? Sasa nikimleta mamangu hapa kuna tatizo gani? Ni nani ambaye atatufukuza? Kama ni wale watoto wako tayari wameshaondoka hapa eh? Wameshaenda kuanza maisha yao, ni nani ambaye atatufukuza? Sisi sasa hivi tunajiachia, tuna enjoy. Na hapa nilipo nakwambia, huku tumboni nahisi kuna kitu tayari kimeshaingia. Kwa hiyo jiandae. Nikienda kupima, hey, nasubiria subiria kidogo nikapime. Jiandae kuitwa hata baba. Wewe unafikiri sasa ukikaribia kuitwa baba, ni nani ambaye atanisaidia kama sio mama yangu? Eh? Yaani nimwache mamangu anakula shida, sisi tuna enjoy tu, tunazunguka zunguka huku kweli.
Wacha nikuambie, mimi hicho kizazi sina. Wewe usikie nini? Yaani kama umeenda kubeba mimba ya huko uswahilini kwenu, bora upeleke huko uswahilini kwenu. Mimi na miaka hii, yaani nianze kubeba mtoto, yaani ng'aa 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 ng'aa. Ah, mimi siwezi kulea mtoto sasa hivi, na iko kizazi mimi sina cha kutoa mtoto. Yaani kama kuna mtu kakupatia mimba, wewe kimbia mapema, mwambie nimekuja nina ujauzito wako. Lakini mimi hata kichefuchefu siwezi kumpa mtu. Kwa hiyo wacha kunisingizia. Wewe nenda kapime au ni matatizo yako.
He? Mimba tena uswahilini? Ina maana kweli huwezi kumpa mtu mimba? Sasa hichi kichefuchefu mimi nitakuwa nimetoa wapi jamani? He? Bebi wangu, mimi nakuwa na wewe kila siku. He? Maana ama ni malaria? Wacha nikacheki niangalie. Lakini kama ni yenyewe, utakuwa ni wewe, wacha kunijisingizia uweze kumpa mtu mimba. Usikimbie majukumu kwa sababu hapa sitoondoka na wala sitobanduka.
Mimi sitaki kujua hicho kichefuchefu umekitoa wapi. Umesikia? Yaani mimi mabinti walagai walagai, mimi mwenyewe ni mlagai vile vile. Wewe ni tole tole tu macho. Eh? Na yaani nilianza kukuangalia tu. Na hiyo tu nywele ambapo unaweka, mara leo umeweka pinki, mara kesho umeweka manjano, mara kesho umeweka mekundu. Yaani huko kama umechanganyikiwa. Nikajua tu yaani maisha magumu. Ndio maana hata yaani ni ukifanya kazi hapo unajaribu kufukuzwa lakini hauondoki. Watoto wangu si wamekufukuza wewe. Ulitaka kuondoka, haujaondoka wala hujaenda mahali popote. Ina maana unang'ang'ania hapa huko kwenu huko kuna shida, kuna tatizo. Kwa hiyo mimi sasa nataka kwanza nikuache nichukue kitoto kipya kibichi kilaini. Wewe kama una mtoto wa mtu, peleke mtoto wa mtu.
Alafu mama, mimi maswala ya kuja na kile kibenteni chako nyumbani kwangu sitaki. Mwache kibenteni aende kule kwenye nyumba ya zamani. Nyie kama mnataka kukutania nendeni mkakutanie kwenye nyumba ya zamani. Kwa sababu mkija kwenye hii nyumba yangu mpya, ikitokea baba mkwe akaja akamkuta, atajua ndo mambo yetu wote.
Alafu atajua yule mtu wangu. Mambo yatakuwa mambo sio mambo tena. Mambo nitakuwa sipati tena pesa. Kwa hiyo mama, mimi ninachokuomba kwa sasa hivi, wewe nenda tu na huyo kibenteni kule kwenye nyumba ya zamani. Huo muda wala hata usiipangishie, iache kule kwa sababu utahitaji kweli kweli. Kuna vitu ambavyo sitotaka kuviona kwenye nyumba yangu. Mimi bado baba mkwe namhitaji. Kuna vitu bado navihitaji sana tu na huduma mbalimbali kutoka kwa baba mkwe. Unafikiri lile bangalo ambalo ametujengea, hizo bill zote, maji, umeme, sijui vitu, nani analipa? Mimi nina kazi mamangu? Sina kazi mamangu. Ile biashara ndo kwanza imeanza. Mambo bado hayajachangamka. Kwa hiyo mama, kuwa mpole. Yaani Hadija, kwa sababu wewe unatuzwa na huyu babako mkwe, ndo unaanza sasa kunipangia na mimi mamako masharti. He? Yaani mimi nisienjoy kwa sababu yako wewe? Kama unitaki nyumbani kwako ni sawa. Mimi nitakaa kule kwangu kwa zamani. Huwezi kunipangia mimi masharti, mimi ni mamako, ninaamua chochote kile ambacho nakitaka mimi.